Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ndaro ni moja kati ya watu ambao walikuwa wana ukaribu naweza nikasema na marehemu, kwa sababu sehemu ambao walikuwa wakifanya kazi naweza nikasema ilikuwa ni sehemu moja. Kwa hiyo tunaweza tukapata vingi kutoka kwa Ndaro juu ya ndugu yetu ambaye ametutangulia, Charming Charles, ambaye ametutoka hivi juzi, na leo hii tunaenda kumpumzisha sehemu sahihi. Mungu ampe mapumziko mema huko anakoenda. Mimi naitwa Lei na hii ni Mbengo TV. Ndaro, habari yako?
Shwari, vipi?
Safi, pole na msiba.
Ah, tushapoa ndugu yangu.
Okay. Tukimzungumzia Charming Charles ni mtu aina gani kwako?
Ah, mimi nafikiri nimemjua kwenye engo ya upole. Yaani nimemjua tayari akiwa ni mtu ambaye anaishi vizuri na watu, ana nidhamu, ana heshima, ndio maana nikapata nafasi ya kufanya naye kazi.
Okay. Na mara kwanza kukutana naye Charming ilikuwa ni wapi?
Nafikiri kwa Steve Mweusi, maana alikuwa ni msanii wa Steve Mweusi na mimi kwa sababu watu tuna collaborate kazi zetu mimi na Steve, kwa hiyo akawa ni msanii wetu wote. Kwa hiyo naweza kusema ni mtu ambaye tulikuwa tunaishi naye pale, tunafanya naye kazi. Ndio maana ukiona baadhi ya kazi alikuwa anatokea, kuna baadhi ya kazi alikuwa anatokea, lakini hata kama hajatokea kwenye kazi labda clip, lakini kuna behind the camera kuna baadhi ya shughuli alikuwa anazifanya.
Okay. Tukizungumzia hiyo behind the camera, ni vitu gani ambavyo marehemu alikuwa akivifanya na vinaweza vikabaki kuwa memoli kwako, ukabaki kuvikumbuka siku zote?
Nafikiri kitu kikubwa ambacho mimi kitanikumbusha na kumkumbuka siku zote ni behind the camera alikuwa ni mtu wa kushika mwamvuli. Sababu pale unajua tumeweka watu kulingana na vitengo. Kuna mtu ambaye kazi yake ana base na mwamvuli tu, ule mwamvuli ukaje kuziba kamera isiathiriwe na jua, si ndio?
Okay. Sawa sawa.
Ina maana yeye kazi yake kubwa ilikuwa ndio hii hapo, na kuhakikisha tukiwa tunashuti chakula kiendewa, aende kwa mtu. Yaani miaka yote ndio anaendaga chakula.
Okay.
Aenda kuchukua chakula ili watu wakimaliza kushuti tunaanza kula kwa pamoja. Ina maana ikitokea labda shughuli, yani shughuli labda tumesahau kitu alikuwa anaenda.
Okay.
Yaani ni yule mtu wa dharura, unajua ile. Imetokea kitu tumesahau nyumbani, inabidi achukue boda boda aende. Hasa kitu ambacho kitaniumiza mimi na ambacho nitakikumbuka milele, nafikiri tukianza kurudi location kufanya kazi zetu kushuti, siku ambayo tutakuwa location kila mtu ameshika jukumu lake, afa hamna mtu akushika mwamvuli, ile kitu itakuwa inanipeni sana. Unajua sasa hapa Charming Charles leo angekuwepo angeshika huo mwamvuli. Au ambapo tutakuwa tunashoot kila mtu yuko kwenye shughuli zake, imefika muda kwenda kuchukua chakula, boda boda ipo, hakuna mtu ambaye anatakiwa aende, ndio tutaanza kumkumbuka Charming Charles kipindi yuko hai, ndio alikuwa anaenda kuchukua chakula na hii boda boda. Leo hii hatunaye tena. Kwa hiyo nasema na vitu vingi sana vya kumkumbuka.
Okay.
Ya
Tukizungumzia umauti, mtu yoyote unaweza ukamkuta, naweza nikasema, lakini kuna vile vitu ambavyo mtu anavifanya kwa namna moja au nyingine, tunaweza tukasema vinakuwa kama viashiria. Tukija kwa Charming Charles, yeye alikuwa akipendelea kurekodi sana video zake ambazo huwa anaposti TikTok, kutokana naye ni best TikToker. Zilikuwa zikionyesha labda kuna viashiria fulani vya kusema labda umauti unaweza kumkuta kesho ama kesho kutwa. Kwa upande wenu watu ambao mlikuwa mkifanya naye kazi Charming, mlikuwa mkiona zile video ambazo anaposti TikTok, ni nini ambacho kilikuwa kinawajia kichwani?
kiuhalisia nikwambie tu, yani mtu akiwa anataka kufa huwezi kujua, na Charming Charles nafikiri ni moja kati ya ambao anafanya nao kazi. Sawa? Naweza kusema kazi alizokuwa anazifanya yeye tunaona ni moja kati ya kazi ambazo anafanya kama watu wengine tu, kama anavyofanya Ajila, anavyofanya nani, anavyofanya nani. Kwa hiyo ile kuwaza kwamba kwa nini anafanya hivi, hiyo akili tulikuwa hatuna kabisa. Na kitu ambacho mimi kinaniumiza mpaka sasa hivi dogo, yani I mean marehemu Charming Charles alinifuata before, yani kabla hata ya umauti kumkuta, akaniomba bana Bro Ndaro, nafikiri wiki hiyo kabla hajafa, Bro Ndaro, nilikuwa naomba unisaidie tushoot clip moja tu mimi na wewe, unisaidie kunipush kidogo tu, yani clip hata moja. Yani alinifuata kwa upole tu, tumeweza kabisa kazi kabisa. Akawa ananiambia nipanga bro na kitu nataka nikwambie. Akaja kuniomba tushoot naye clip at least moja, nikamwambia bana wewe andaa idea, ukishamaliza utanistua, tupige fresh, tunapeleka kazi. Wewe ni familia, so uje unaniomba kama ni mtu kutoka back hivi. Umeona bwana? Akaniambia basi poa, mimi nitaenda kuandaa idea. Kabla hata hujashoot hiyo clip akafariki. Na nafikiri mara mwisho ameshoot na Clam. Kashoot na Clam, siku anashoot na Clam, tulikuwa tumekaa uani pale, ile anarudi. Ana furaha, anasema da, Mungu ni mwema, nimeanza kuiona njia. Ni leo Clam kaniamini nimeshoot naye, unajua vitu yani kama ana furaha ameanza kuiona njia, kumbe njia alikuwa anaiona ndio hiyo.
Sawa. Na mara mwisho umauti unamkuta, inasemekana alikuwa akitoka location ambapo huwa anashuti na Steve, labda Ndaro alikuwepo maeneo hayo.
Yeah, mi location zote huwa nipo. Kwa hiyo atakapokuwepo Steve lazima mimi niwepo, ndo na Chemcheng lazima awepo. Yaani Chemcheng naweza kusema kuna watu ambao ni must kuwepo location kila siku. Mimi, Steve, Charming Charles.
Sababu Charming ndio kwa mtu ambaye na cameraman nafikiri. Sababu ni mtu wa behind the camera, ikitokea na uhitaji wa kuingia kwenye scene, tuna twist tu pale chapo anaingia kwenye scene. Kwa hiyo nasema sehemu aliyokuwepo na mimi nilikuwepo mpaka umauti unamkuta. Yeah.
Ni hiyo siku ambayo marehemu alikuwepo eneo la tukio, mkashuti naye mpaka akarudi nyumbani, ilikuwaje? Labda mtazamaji ambaye anatazama sasa hivi anatamani kufahamu hiyo siku ilikuwaje pia.
Yaani sikufiche, siku ya kufa hakuna mtu anayejua, ila kiuhalisia yule marehemu Charming Charles siku ya mwisho ya yani hadi umauti unamkuta alikuwa mtu wa overworking, niseme tu overworking. Alikuwa anafanya kazi sana tofauti na siku zingine zote. Yaani akifanya ukimwagiza hiki anakienda chapu, akifanya hivi, yani mtu kama alikuwa ana mood sana mpaka Steve akamuita pembeni akamwambia, dogo, hivi ndio unatakiwa uwe siku zote. Leo umefanya kazi. Na yani anamwambia kabisa hivi. Na hisi kitu kinamuumiza Steve mpaka leo kwa sababu hiyo ni kauli alimwambia kabla ya umauti wake. Baada hapo tumetoka tuna furaha nini kila kitu, ametoka pale nyumbani.
Taarifa msiba ulipokea ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani nilipigiwa simu tena nikawa nakataa kabisa. Lakini baadaye nilikuja kupewa taarifa, basi ndio Mungu ashapanga hiyo.
Sasa neno moja kwa wanafamilia, lakini pia ni kipi ambacho utaendelea kukikumbuka kwa Charming Charles?
Neno langu kwa familia ni kwamba nitoe pole kwa Watanzania, marafiki, ndugu, jamaa, hata mashabiki zake pia kwa msiba uliotukuta. Huu ni msiba wetu wote sote. Na kitu ambacho akikumbuka mpaka leo, yani mpaka kesho, mpaka kesho kutwa, ni upole wake tu aliokuwa nao, nidhamu. Yani ni mtu ambaye alikuwa hata ukimfokea. Yani kama kuna siku moja nimekumbuka sio walipishana kauli na nani, tulikuwa hapa tunashoot. Hakumjibu chochote, nikaona Chamchanga akaanza kulia yani. Yani ni mtu ambaye ni mpole kiasi kwamba akiumia sana hajibu, analia. Kwa hiyo ile moment yake ya upole nini, ukimwagiza kitu yuko faster nini, mpaka leo itaendelea kunitesa sana yeah.
Asante.
Yeah, asante.
Mimi kwanza niseme maumivu yangu binafsi kama alivyokuwa anasema mtoto mwenyewe kwamba wazazi sisi tunapozika mtoto tunaumia sana, hasa kina mama. Lakini pia najua vijana wenzake walikuwa wanashirikiana naye kwenye kazi zetu hizi za sanaa wamebaki na maumivu makubwa. Ni pengo aliwezi kuzibika, hasa kwa mama yake mzazi. Inabidi tu tunapoomboleza tunamkumbuka na yule mama fariji.
Sahihi kabisa mama. Pole yako hasa utakuwa unaipeleka wapi zaidi kwenye msiba huu kwenye industry
Mimi kwenye industry yetu ya comedy naipeleka hasa kwa Steve na kina Ndaro, wote hasa waliokuwa nayo wanafanya naye kazi, lakini siku ya mwisho wako naye. Wanaamka asubuhi mwenzao yuko ndani ya jeneza kama hivi. Hao watoto wanajua wameumia sana sana sana. Na mimi nakaa mbali, nakaa Bagamoyo, lakini nimesema nanyanyuka niende kushirikiana na wale vijana kumhifadhi huyu mtoto kwa sababu maumivu nimeyapokea na nimeyaona.
kabisa?
Ndio.
Content zake za mwisho ilikuwa zikimzungumzia mzazi wake, lakini pia alikuwa akigusia sana masuala ya vifo. Tunaomba upande wako mama, kwa sababu umekula chumvi nyingi, umeona jua jingi zaidi zaidi yetu sisi, kwa ushauri kwa vijana kuhusiana na maisha na swala hili ambalo limetokea.
Maisha ni kwamba wapigane wakifanya kazi na kumtumainia Mungu. Yaani kila mtu ajiandae kwa nafasi yake, kwamba mwenzao alivyotangulia wameona ni ghafla, wapo wanaolazwa hospitali, lakini wafanye kazi za sanaa wakiwa waaminifu, wakiwa na upendo wa kupendana wao kwa wao. Mfano hivi leo ameondoka hivi, angekuwa na mafitina na wenzake, baada angeondoka na deni duniani. Hatujui hela anakokwenda kwamba itakuwaje. Kwa hiyo mimi ninachosema vijana hawa wanaofanya kazi pamoja na mimi mama yao nikiwa mtu mzima kati yao, tupendane, tushirikiane. Ikitokea doa wachangamke, walimalize mapema ili waishi kwa amani, kwa sababu mambo ya vifo ni ghafla, hayana matayarisho. Kwa hiyo inatakiwa ufanye kazi ukimtumainia Mungu kwa imani yako uliyokuwa nayo.
Mama, asante sana, naomba kidogo tuzungumze na vijana wenzetu.
Asante sana.
Sawa. Sogea hivi na